Kwanza Majimaji ni kaka wa Tunduru Korosho FC. Kwa hiyo hapa leo kaka amemfunga mdogo wake. Kwa hiyo ukimpiga mdogo wako kofi hawezi kurudishia. Kwa hiyo sisi muhimu ni kwamba tumefurahia matokeo kwa sababu Majimaji ni timu ya nyumbani. Ni timu ambayo imechukua hizi point tatu, haijazipeleka katika mkoa wa Morogoro ama Mara ama Kilimanjaro. Imechukua point tatu na kuziacha hapa mkoa wa Ruvuma. Na kama unavyofahamu kaka zetu wako chini pale kwenye msimamo wa kundi A. Kwa hiyo wamepata hizi pointi tatu pamoja na kwamba mpira ulikuwa ushindani, kosa kosa nyingi kila upande, wamepata hizo pointi tatu. Nadhani sasa wamefikisha pointi 5. Kwa hiyo nadhani ni hatua nzuri kwao waweze kupambana zaidi kutafuta pointi zingine maeneo mengine, kwa sababu hii ligi ni ngumu na lazima kuweza kugangamara ili kutafuta alama. Lakini wametupatia changamoto kubwa na mpira una matokeo matatu. Kwa hiyo tumeshukuru kwamba mchezo umeisha salama na
Tumekuja hapa kama sehemu ya kutia hamasa. Tunataka kuwaambia washabiki wa mpira katika mkoa wa Ruvuma kwamba ili wachezaji wetu waweze kupata nguvu ya kujituma, waweze kufanya vizuri zaidi, inabidi tuwaunge mkono. Na njia bora ya kuwaunga mkono ni sisi kama mashabiki kuja uwanjani kuwashangilia. Sisi kama viongozi tumetoa mfano huo. Inawezekana kwa siku nyingine tunakuwa tumetingwa na majukumu, lakini Mungu amejalia leo wote wawili tumefika hapa. Kila mmoja anaongoza timu ya washabiki wa timu yake kwa ajili ya kuitia nguvu timu yake. Sisi tumetafuta fedha kidogo, tumewanunulia vifaa vya kuchezea. Tumepata seti mbili za jezi, tumepata viatu, gloves kwa ajili ya makipa. Kwa hiyo sasa hivi kwenye upande wa vifaa wako vizuri. Tunakwenda hatua nyingine, tunataka kuimarisha gari lao ili wanaposafiri kwenye mechi za ugenini, basi gharama ya kusafirisha timu iweze kupungua.